Katika Wisdom for Singles leo tunaangazia makosa 10 wanayofanya wadada kabla ya kuolewa. Mwandaji wako ni Blaza Mussa na msomaji wako ni mimi Emmanuel Maduka. Asante kwa kutuni Muyo TV. Tafadhali subscribe basi ili uwe wa kwanza kupata nondo kila siku. Kosa la kwanza: kukubali kuolewa na mwanaume ambaye si chaguo la moyo wako. Yaani humpendi kutoka moyoni, ila tu kwa sababu ya shinikizo au kutaka kumfurahisha mzazi, bosi au mchungaji wako, au kwa sababu unataka kulipa fadhila ya mambo mema aliyokutendea ulivyokuwa katika shida. Kosa la pili ni kinyume na kosa la kwanza. Hapa nazungumzia kumkataa mtu kwa shinikizo la wazazi, marafiki au kiongozi wako wa dini wakati unampenda mtu huyo na unajua kabisa anakufaa. Kosa la tatu, kumng'ang'ania mwanaume ambaye haeleweki, hana msimamo na wewe, anakuacha mwezi huu, mwezi ujao mnarudiana, yaani mwenyewe hajisomi, lakini wewe unaendelea kusubiri embe chini ya mnazi. Usijilazimishe upofu wakati Mungu amekupa macho ya kuona. Kosa la nne, kimbelembele cha kumtambulisha mwanaume kwa rafiki, ndugu kabla hamjakubaliana na kuweka mipango vizuri. Mwanaume ameonesha interest kidogo tu, umeanza kumtambulisha, oho jamani, shemeji yenu huyu, mara kwa mama, mama msalimie mkweo. Mwanaume hajakaa sawa, ushaanza kujisemesha, na kupenda sana mpenzi, sijui ukiniacha nitajishije jamani, naomba usije ukaniumiza tu. Taratibu taratibu mwanamke, onesha star kidogo, utaolewa tu. Hiyo spidi kali inamfanya mwanaume ashituke. Kwa nini uwe na kimbelembele namna hiyo? Kosa la tano, kumkubali mwanaume kwa sababu ya stress au maumivu ya kuachwa. Kumbuka kila chakula huwa ni kitamu kwa mtu mwenye njaa. Sasa kuwa makini, usiingie kwenye mahusiano wakati una njaa ya faraja. Kosa la sita, kumkabidhi moyo wako mtu asiye na hofu ya Mungu. Mtu wa aina hii hataona shida kukuumiza katika mahusiano. Kosa la saba, kumdharau mtu mwenye maono na kumkimbilia mwanaume mwenye pesa. Waswahili wa mjini wanasema ukimkataa mwanaume mwenye maono ukaolewa na mwanaume mwenye televisheni, siku moja mtajikuta kumuona mwanaume mwenye maono kwenye televisheni yenu. Kosa la tisa, kuwa kwenye mahusiano ya siri ni kosa la kiufundi wanawake wengi wanafanya. Unakuwa kwenye mahusiano lakini mwanaume wako anataka iwe siri yenu, hata rafiki zako wasijue. Siku unaachwa ndio unashangaa, aha, kumbe you guys were dating. Kama wewe ni muhanga mahusiano ya siri, jiulize wenzio wanaficha kitu gani? Kosa la 10, kuishi na mchumba kama vile tayari mmeoana. Najua hii kwa wengi itaonekana kama pumba, lakini kwa wewe utakayezingatia utanishukuru baadaye. Unaenda kumfulia nguo, kumpikia, na pengine umehamia hapo wiki kadhaa au miezi kadhaa. Umepanga naye pamoja eti mnapunguza gharama za maisha. Utameza madawa ya kuzuia mimba hadi ukome. Na akimaliza chuo anakusahau, anapata mwingine. Au kama ulicheza vibaya na mimba anakuachia. Ndiyo, nitakuongezea makosa mengine 5. Endelea kuwa nasi. Tazama Muyo TV. Asante.